Mmoja kati ya brothers ambao wana talent kubwa sana kwenye tasnia ya uigizaji, na kama umefuatilia series ya Siri alikuwa anafahamika kama Deo. Umefanya manyama mengi sana kule bana. Hongera sana.
Asante sana, asante sana kaka.
Hongera sana na kwenye series ya Siri umeua sana bro.
Asante sana, asante sana ta.
Okay, tupo kwenye msiba wa Bi Grace Mapunda. Uliwahi kufanya naye kazi na alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kiukweli kwa upande wangu sikubahatika mama kufanya naye kazi, lakini nilishawahi kukutana naye mama, na tulikutana katika nyakati ambazo mimi nilikuwa bado sijawa mkubwa, nilikuwa muda huo ndio najitafuta. Kwa hiyo kuna siku moja na mimi niko na jamaa zangu tukawa tumejiandaa andaa, nikawa nimemfuata mama, nikamwambia bwana mama, nina jambo nataka nifanye na wewe. Mwana bwana, mwanao nimejiandaa kwa kiasi hichi, naomba nifanye na wewe. Akanambia mwanangu, najua una moyo, unataka kupambana ufike malengo yako unayotaka, lakini we bado mdogo, umeona, jitafute. Umeona, kwa sasa hivi mimi sitaki kuchukua pesa yako. Najua nikichukua pesa yako utapoteza pesa yako, utafanya kazi lakini huwezi, hujui wapi unakwenda. Lakini hem, jitafute. Kuna muda ukifika, yani wewe unaweza ukafanya kazi vizuri kabisa. Basi kiukweli kabisa, niongee tu ukweli wangu wa moyoni. Kwa muda ule niliondoka pale nikiwa kama sijisikii poa, nilihisi kama labda amenibania nini, unajua. Lakini kwa sasa hivi kwa akili zangu timamu na ninavyoliona soko la tasnia yetu lilivyo, na mimi nipo ndani ya industry hii kwa sasa hivi, na namshukuru Mungu kidogo nimepata kajina, ndo naona kumbe maneno yake yalikuwa na hekima kubwa sana. Hekima yake maana yake nataka usogee, ukishasogea nifuate. Sasa mimi kipindi kile nilikuwa nafikiria ya leo tu ya leo, sikuwa nafikiria la mbele yangu. Kwa hiyo nikajihisi hivyo, lakini sasa hivi naona maneno yake yalikuwa ni makubwa kiasi gani kwangu. Yalikuwa maneno yake ni makubwa sana. Yeah.
Okay. Baada ya kutoka sasa na umefanya kazi nzuri sana, unaamini alikuwa proud kwa kiasi gani kuamini kwamba kile ambacho alikuambia ulienda kukifanyia kazi na of course maneno yake yakatimia?
Kiukweli nilitamani siku moja nikutane naye. Hey, yani nikutane naye nimwambie bwana, kile kitu ambacho ulichonambia sasa hivi mwanao nimefika hapa, na utaona juhudi zangu ambazo nilizokuwa umenihusia na mpaka sasa hivi nilipo. So maneno yake kiukweli, mi kuna maneno ya watu fulani hivi wakati naanza tasnia huwa mara nyingi yanatembea kwenye kichwa changu. Umeona? Kwa hiyo maneno yake yamebaki yanaishi kwenye maisha yangu ya mara zote. Muda wote anakuwa anaishi. Kwa hiyo najivunia kwa kile ambacho alichonipa na kunihasa bwana fanya hichi na hichi na hichi. Kiukweli najivunia leo hii nasema hata mimi pia kufika hapa inawezekana kwa yale maneno ni juhudi zake pia ya mimi kufika hapa. Kiukweli namshukuru sana katika hilo na namuombea kila siku Mungu ampumzishe salama mama yetu.
Okay. Turudi kwa Deo sasa. Kama Deo, ni msanii ambaye unakuja juu sana, nyota yako ina shine, au sio?
Yeah.
Ni nini hasa ambacho ulikuwa unakisoma ama ulikuwa una lane kwa wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri zamani kidogo, na wewe ukaamua kuja kuboresha ili uwe hodari kama ambavyo uko hodari sasa hivi?
Unajua sanaa yetu hii kuna sehemu imegawanyika. Na kama wewe ni msanii ambaye unakuja, angalia wenzako wako kwenye nafasi gani na wewe unaweza ukajitafuta kwa nafasi gani. Hicho ndo kitu ambacho mimi nimekisoma. Nimeisoma tasnia yetu ilipo. Nimejua tasnia yetu inahitaji mtu wa aina gani, msanii wa aina gani. Kizungumzia wasanii wa kiume tuko wengi sana. Kila mtu ana radha yake na ana kitu kile ambacho yeye anachokifanya. So kuwashawishi mabosi kwamba mimi nafanya hichi na mimi radha yangu iko hapa, ukinitaka mimi ukinipata uniweke hapa na hapa, ni kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo niliusoma mchezo unahitaji kitu gani. Kwa hiyo na mimi ndo nikaingia hapo. Kwa hiyo swala la kuwa mkubwa na nini, Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe, ni kudra zake na amenibariki, lakini kiukweli si ujanja wangu wa peke yangu, lakini Mungu pia na amekunibariki hapo ya.
Unaamini kama Siri ndo tobo lako, yani ndo sehemu ambayo imekuonesha kwa ukubwa sana, ama kuna kazi nyingine ambayo hiyo mara nyingi unaiweka kama kazi ambayo ndo unaiaminia?
Juzi nitakwambia kitu. Juzi Azam waliposti kazi ambazo nilifanya mimi. Katika kazi zile zote wameziorozesha kwamba ni kazi gani ambayo imesimama, imehit sana kwangu. Nikikwambia Mzani wa Mapenzi ndo kazi ambayo imenitambulisha. Yes. Mzani wa Mapenzi ndo kazi ambayo kiukweli kwa upande wangu naona imenisogeza, kwa sababu mimi namshukuru Mungu nina mashabiki Na mashabiki wa dada wengi, wa mama, watoto wadogo wengi. Nilikuwa kiu yangu hasa nipate mashabiki wa kiume. Nilikuwa najiuliza hao nawapataje? Umeona? Lakini nikikwambia ukweli, kwenye Mzani wa Mapenzi mimi nina mashabiki wa kiume. Unajua unapokaa na mwanaume alafu anakaa anasifia kazi yako. Wanaume sisi tunajua pilika zetu zilivyo. Kukaa uangalie TV hivi na nini na nini. Lakini mtu anaposema bwana mwanangu unafanya hichi unafanya hichi, ni kitu kikubwa sana. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani nipate washabiki wa kiume. Na hao nimewapata kwenye Mzani. Siri ni series yangu bora sana. Imenisogeza sana. Lakini series ambayo nafanya, yani kwa uwezo wangu nimetulia, akili imetulia, nafanya Mzani wa Mapenzi ni series bora sana kwangu. Na hapa nikikwambia ni bado, huku mbele tunapokwendea watu ndo watajua muziki wake kwenda kufanya. Yes.
Okay. Tukirudi kwenye muziki wa Tanzania, kuna wasanii ambao wapo kileleni, alafu kuna ambao wako hapa katikati na kuna ambao wako hapa. Kwenye upande wa filamu, wewe unatamani kuja kuwa msanii ambaye unataka kuwa mawinguni au unataka kuwa hapa? Una maintain status yako uko hapa au unataka kuwa chini?
Kila mtu huwa ana ndoto za kuwa mkubwa sana. Lakini ndoto zinakuja na juhudi zako pia wewe mwenyewe. Lakini ukiacha juhudi pia kuna mipango ya Mungu. Umeona? Natamani kufika kwenye malengo ambayo mara zote najiwekea. Unajua kuyazungumza yale ambayo yako ndani yangu ya moyo, huwa mimi sio mpenzi sana kusema kwamba hivi na hivi, lakini kila unachokifanya unatamani kuwa leo hapa nilipo, natamani kesho niwe zaidi ya hapa. Kesho kutwa nataka niwe zaidi ya pale. Kwa hiyo hakuna wewe kama msanii unafanya ukajiona unashuka, unasema mimi nashuka, haiwezekani. Kila mtu anatamani kuwa na malengo makubwa zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ndo nakifanyia kazi sana na namuomba sana Mungu ili nifike hapo. Sababu kila unapofanya vizuri ujue wakati unaongeza mashabiki na unaongeza na maadui pia wanakuwepo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujitengeneza na kufika nafasi ambayo unahitaji.
Okay. Swala la mwisho, siku hizi sanaa ya uigizaji imekuwa kama kimbilio la watu wengi. Unakuta watu wanatoka kucheza mpira, wengine wanatoka kwenye usanii wa kuimba, wanakuja kwenye uigizaji. Ni tasnia rahisi sana au inapokea kila mtu? Na huwa kwa upande wako huwa inakukata?
Swali lako ni zuri. Tena nitamani kukutana na kitu kama hichi. Lakini ni ukweli, mimi nataka niwaambie watu. Tasnia ya filamu ni kama bahari. Yaani kuna muda hata bahari kama unaijua kuiogelea, kuna muda itakutoa nishai. Na kama hujui kuogelea itakutupa nje. Tena inaweza ikakuua na ikakurudisha nje. Nini maana nasema? Kuna watu wanaichukulia hii kazi ni poa sana kwamba mimi naweza. Unaweza kweli ukapewa sini mbili tatu, ukapewa series ukafanya. Lakini shida sio kupata series. Shida kupata muendelezo wa series ya wewe kufanya vizuri. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi. Mimi sikuanzia hapo yani. Ukianza hizi back to back nilizozipiga sasa hivi, ukianza kwenye Fungu Langu, nikaja kwenye sijui Siri Connection, Mzani wa Mapenzi, manake ule muendelezo ndo kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hawa wanaokimbilia sisi tunawapokea, karibuni. Hii ni kama bahari, wewe njoo, ukiwa unaiweza pambana. Lakini mimi najua kila kitu kinakuwa na mipango yake, lazima uifanye. Hakuna mtu ambaye anatoka shuleni, yani hajaenda kusoma hata siku moja, aende akasome sekondari akaenda chuo. Lazima kuna misingi ya sanaa huifanye, uipitie ili mradi uje kuwa bora. Leo hii unaniona mimi bora, maana yake chini niliumia ili kuja kuwa bora. Sasa mtu kama anakuja huwezi kumkataa, unakutana naye na unafanya naye kazi vizuri, lakini unajua kabisa tunachohitaji sisi ni muendelezo. Ili wewe uwe mkubwa tunabidi tupate muendelezo wako. Kwa utapata jibu kama anakuja karibu, akiwa na muendelezo mzuri utajua huyu ni msanii mzuri. Lakini series moja mbili kapotea, wajua hamna kitu.
Asante sana kwa time yako brother.
Asante sana, nashukuru sana na poleni sote kwa msiba, na nafikiri sote umetugusa. Ni mama yetu, tuzidi kumuombea. Pia kingine, dunia ni sehemu ya mapito. Kuna watu wengi sana wamelala hapa. Kwa hiyo tujifunze kwa hichi ambacho kiko nacho, kwamba siku yoyote tunaweza na sisi tukatangulia kama wenzetu walivyotangulia. Asanteni sana.